Inaniogopesha sana kuona mtu kama Chimanogo anaamini kwenye boxing ndio sehemu ya kutokea, lakini ni sehemu ya kutokea kwa kupigana na mimi. Tangu nimejua dhamira yake ya dhati imekuwa ikinikosesha usingizi. Nini kiko nyuma yake? Wakina nani wanamtuma? Kwa nini amejiaminisha hivi? Yaani naongea mpaka nahisi kutetemeka, kwa sababu ni jambo ambalo limenikwaza sana. Na bila kuchukua reaction ya roho ngumu kwake, maana kesho Dulla Makabila naye atasema anataka apigane na mimi. Kwa hivyo kama kweli dhamira yake ni ngumi na amejiandaa kupigana, mimi namfungulia milango. Lakini ambacho nakileta mbele yenu wa Tanzania kwa namna yoyote ile, leo nimepigwa simu na Ahmed bin Sulum kakangu, akaniambia mkubalie upigane naye, mfundishe adabu. Juzi kuna mtu mmoja wa Mungu alinipigia simu akasema Mungu mwanamke mpige mpaka umuue. Mwingine akasema mpige mpaka asiweze kunywa uji. Kila mtu alikuwa na hisia zake. Lakini mimi nataka nifungue milango. Lakini pia niombe wa Tanzania, kitakachotokea chochote kwake siku hiyo nisiwe sehemu ya chuki, kwa sababu sio jambo ambalo nimelitaka. Na mimi sitapigana kama napigana na Harmonize, na train kama nakwenda kupigana na Manny Pacquiao. Nataka kumfanya yeye iwe ni mwisho wa kila mtu kutaja jina langu katika hali ya kukosa adabu. Mtu yeyote akitaja jina langu anapaswa awe na udhu kamili, kama mtu anakwenda kufanya dua au kwenda kufanya ibada, kutokana na heshima ambayo ninayo kubwa katika nchi hii na history ambayo nimeileta katika boxing ya Tanzania au Afrika kwa namna yake, kulinganisha na miaka mingine yote ambapo umepita mabingwa wengine wote. Kwa hivyo Chimanogo, milango iko wazi na subiri proposal yako, utakuja na nini mezani. Unapomzungumzia Patrick Allotey, napigana na boxer ambaye ameshapigana ubingwa wa dunia wa WBO, ameshapigana ubingwa wa dunia wa WBC interim. Ni boxer ambaye malipo yake madogo katika mapambano alilipwa dola 500,000, ambapo tunazungumzia bilioni. Kwa hiyo uwe na adabu ya kuja kupigana, lakini pia uje na mazungumzo yatakayoniingia akilini, sio kupigana kwa sababu kuna gari au kuna mtu anapunda atakamtoa, atafuta watu wapigane, atakayeshinda ndo apewe.